Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Yes, tunajua kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kimeshaitwa, jeshi la Hemed Morocco pamoja na Watanzania wote likiwa limebeba ndoto ama maono ya kucheza AFCON mwaka 2025, na kikosi hicho kimetajwa na kocha huyo, lakini baada ya kutajwa tu kumekuwa na maswali mengi sana, na hii ni baada ya baadhi ya majina makubwa kwenye mpira wetu wa nchini Tanzania kukosekana, majina kama ya Simon Happygod Msuva, lakini pia Mbwana Ally Samatta. Majina hayo yamekosekana kwenye kikosi hicho cha kocha Hemed Morocco ambacho kitavaana na kikosi cha Ethiopia lakini pia Guinea kuelekea kufuzu michuano ya AFCON mwaka 2025. Na baada ya kukosekana kwa jina la Mbwana Ally Samatta, kuna chombo cha habari ambacho kimemfuata ama kimezungumza na mzazi wa Mbwana Ally Samatta, baba yake, ambaye ametanabaisha hivi: inaonekana kuna aina fulani ya chuki kutokana na mafanikio ya mwanangu Mbwana. Bado Mbwana ana nafasi kubwa sana katika timu ya taifa. Samatta na Msuva ni wachezaji muhimu sana kwenye taifa letu, kwa asilimia kubwa ndio wamesababisha tufuzu kucheza AFCON zote mbili. Na akaenda mbali zaidi na kufananisha kwenye kombe la dunia mwaka 1966 Pele alipata majeraha dhidi ya Ureno, lakini mechi iliyofuata alicheza kwa sababu alipigwa sindano ya ganzi na wakawa wanamwogopa sababu yupo nje. Hivyo ndivyo ilipaswa kufanya kwa Mbwana Ally Samatta, vivyo hivyo kwa Simon Happygod Msuva. Kocha Hemed Morocco amekosea sana kuwaacha Samatta pamoja na Simon Happygod Msuva. Hayo yakiwa ni maoni ya baba yake mzazi kabisa, star wa Tanzania, Starboy, Mbwana Ally Samatta akitoa maoni yake kutokana na mchezaji wake ama mtoto wake kukosekana katika kikosi cha timu ya taifa. Yapi ni maoni yako? Ni kweli bado Samatta anahitajika kwenye timu yetu ya taifa pamoja na Simon Happygod Msuva, ama unaungana na alichokifanya kocha Hemed Morocco kuelekea mechi hizi mbili za kufuzu kucheza michuano ya AFCON mwaka 2025? Lakini nikukumbushe tu, wakati unaacha comment yako, usisahau kwamba kuna website ya kifalme ambayo ni pmbet.co.tz, ambayo kampuni hiyo ukifanya bashiri zako basi hautoishia kupata pesa taslim peke yake, bali unaingia kwenye draw ya kushindania magari ya kifahari. Kuna magari kama Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Website ni pmbet.co.tz. Jisajili sasa ili uweze kuwa moja kati ya watu ambao wananufaika na promotion hizo. Mimi naitwa Raymond Elias ambaye anapatikana Instagram kama asap_Raymo, lakini pia PMTV tunapatikana huko kama PMTVTZ. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.